Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za hapa?
Nzuri, karibuni.
Asante.
Habari?
Ah, salama.
Habari kaka.
Salama.
Uchukue mabegi kwenye gari.
Binti mrembo sana huyu.
Hakika binti huyu ametokea kuziteka hisia za moyo wangu. Lazima niishi naye.
Huyu ndiye nyama katika mfupa wangu. Amenivutia sana. Anyway,
Hepi pamoja na Mashati, hawa mnaowaona hapa ni wadogo zangu, walikuwa chuo kimasomo, wamehitimu masomo yao. Tutakuwa nao hapa nyumbani mpaka watakapopata ajira. Hivyo basi, ninawaomba mwape ushirikiano kama mnavyonipa mimi, mwaheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Nadhani tumeelewana.
Sawa dada, nashukuru kwa kututambulisha. Pia tunafurahi kwa kuwaona. Karibuni sana, na ninakuahidi dada, tutawapa ushirikiano na kuwaheshimu pia kama tunavyokuheshimu wewe. Karibuni sana.
Ah, blaza. Karibuni sana.
Wewe mbona umeingia na viatu ndani?
Huoni kama unamsumbua binti wa kazi kufanya usafi?
Mapema hivi? Hawa jamaa wanaonekana wana roho mbaya sana. Nijikatae mapema.
Ni asubuhi iliyotulia na nyota njema huonekana asubuhi. Hivyo basi, napaswa kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa karibu na Hepi. Sasa hivi atakuwa amelala, na akiamka ataanza na majukumu yake ya humu ndani. Inabidi nizifanye kazi ambazo anatakiwa kuzifanya yeye, ili akiamka akute mazingira yote yako vizuri. Najua atafurahi.
Epi nampata vipi? Lazima nitumie akili kubwa sana kumsogeza Epi kuwa karibu yangu. Inatakiwa afurahie ujio wangu. Shapata akili ya kufanya.
Shikamoo kaka Mlekwa.